Ebana, kwenye siasa tunaona Chadema kumeanza kuchangamka. Wale wasaliti wa chama hicho wanaomsaliti mwenyekiti wao ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kupambania chama chao huko gerezani ambako yupo na kupewa kesi au kuhukumiwa kwa kesi ambayo inamkabili ya uhaini na uchochezi, wameanza kujitokeza na kuanza kuondoka kwenye chama hicho kwenye nyakati ngumu ambazo chama chao kinapitia. Sasa kundi la watiania 55 wa bunge maarufu kama G55 wametangaza kujiondoa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na malalamiko ya chama kukosa usawa. Wamesema hayo jana tarehe 7 Mei 2025 kwenye mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwa niaba ya wenzake, Benson Kigaila aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara alitangaza uamuzi huo huku akieleza chama hicho kimekiuka misingi ya uanzishwaji wake. Baada ya kugundua hawa jamaa wanakokwenda hawana nia njema na chama na kwamba hawa jamaa watakiua hiki chama, tumeona hiki chama kisife mbele yetu, tukaingizwa kwamba na sisi tulikuwa sehemu ya kukiua hiki chama. Kigaila ametoa rai kwa wanachama wengine waliohisi kubaguliwa kushuka kwenye jahazi hilo. Na washauri wanachama wanaobaguliwa, wanaoumizwa na mambo yanayoendelea, tusiwe sehemu na tusiwape sababu kwamba hiki chama kimekufa, hawa wapo kwa sababu timu Mbowe ipo. Kigaila amesema kuwa G55 wameadhimia kuondoka kwenye chama hicho kwa pamoja. Sisi tumeamua wote pamoja tumejiondoa Chadema. Hatuwezi kuwa na chama ambacho maamuzi yake hayatokani na vikao, katiba haifuatwi. Tuliingia Chadema kwa sababu ya malengo na kujitoa Chadema kwa sababu Chadema imeachana na malengo yaliyotufanya tuingie. Amesema pia sisi tunatafuta jukwaa mwafaka la kwenda kutumikia Watanzania kwa sababu hatujazeeka. Tunaondoka Chadema, tunakwenda kutafakari tuende chama gani, lakini naomba mfahamu CCM sio mbadala wetu. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Kigaila ambaye ni mmojawapo wa wale ambao ni G55 ambao ni wanaipinga Chadema kwa vile ambavyo vinaendelea. Lakini pia vile vile waliendelea kusema sisi tumeamua wote kwa pamoja tujiondoe Chadema ili tuwaachie hicho chama waendeshe wanavyotaka, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa sehemu, hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho maamuzi yake hayafanywi kwa vikao. Hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho wanachama wanabaguliwa. Hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho katiba haifuatwi. Hatuwezi kuwa wanachama wa namna hiyo, kwa sababu sisi sio chawa, sisi ni viongozi. Sisi tunajitambua na tuliingia Chadema kwa sababu ya malengo na tunatoka Chadema kwa sababu Chadema imeachana na malengo yaliyotufanya tuingie. Kwa hiyo tunajitoa Chadema ili wasipate sababu kwamba chama hiki kilikufa kwa sababu walikuwepo, na ili nisiwaachie maswali, mtu anaweza kauliza sasa tunaenda wapi? Sisi sio wazee wa kufikia umri wa kustaafu, tutaendelea kuwapigania Watanzania na tutatafuta jukwaa mwafaka. Aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, baada ya kushindwa uwenyekiti, Alizungumza mambo kadhaa. Jambo la msingi kuliko yote, alitoa ushauri kwenye chama kuvunja makundi, kukiunganisha chama na kuunda tume au kamati ya maridhiano ili chama kiweze kurudi pamoja, kiweze kurejea kwenye kazi yake ya kupigania haki, uhuru na maendeleo ya watu. Kwa hiyo aliweka bayana namna hiyo, lakini sisi tuliokuwepo, tuliokuwa tunasikiliza na kuangalia, tulishtushwa na kitu kimoja. Mwenyekiti aliyekuwa ameshinda na kutangazwa, wakati anaongea baada ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake kuongea, aliendelea kumshambulia mgombea mwenzake kana kwamba kampeni zinaendelea. Na kwa namna hiyo shambulio la mwenyekiti aliyekuwa amechaguliwa Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya mwenyekiti aliyekuwa anamaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Mbowe mbele ya wajumbe baada ya uchaguzi ilipelekea ujumbe kwa wafuasi wake kwamba kampeni bado zinaendelea. Kwa hiyo ambacho kinaendelea kwenye chama kuanzia siku ile mpaka leo ni ubaguzi mkubwa wa wanachama ambao wanaitwa ni timu Mbowe. Wanabaguliwa kuanzia kwenye kamati kuu mpaka kwenye msingi, aliongeza Kigaila. Lakini pia Benson Kigaila aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, akizungumza wakati wa mkutano na waandishi uliofanyika jana kati ya waliokuwa wajumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa mpaka tarehe 22 Januari 2025 na wanahabari jijini Dar es Salaam jana siku ya Jumatano. Benson Kigaila aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara alizungumza hayo na kwenye mkutano na waandishi wa habari. Lakini pia mambo yakaendelea huku pia Mrema, Mwalimu, Mwita, Kigaila mwenyewe, Catherine wang'oka Chadema. Hawa wote ni baadhi ya viongozi waliokuwa wa secretariat ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wameng'oka ndani ya chama hicho kwa madai kuwa chama hicho kimepoteza malengo yake, kuchoshwa na vitendo vya udikteta, lakini pia udhalilishaji na wakati pia kuna kunyanyapaliwa na pia kuitwa timu Mbowe. Akizungumzia uamuzi huo mbele ya waandishi wa habari, huyu aliyekuwa katibu mkuu Chadema Bara Benson Kigaila aliyaweka wazi hayo mambo yote ambayo yamewafanya waondoke Chadema. Lakini pia naye Mwalimu alisema wanachama wake Chadema umekoma kuanzia jana na hakuna anachoogopa na kwamba anaanza kutafakari namna gani ajipange kuendelea na siasa zake. Lakini aliongeza kuwa haiwezekani na haitotokea CCM kuwa daraja letu kwa sababu hatukuwa Chadema kwa bahati mbaya wala hatukuingia kufuata vyeo na fedha. Tuliingia kwa sababu tuliamini kama watoto wa nchi hii tuna kila sababu ya kutoa mchango wetu wa kupigania mageuzi ya kweli katika taifa hili, alisema Mwalimu. So hayo ndiyo ambayo yanaendelea huko Chadema. Usaliti unaendelea kuchukua nafasi, wanaendelea kusalitiana, wanaendelea kukatana katika kipindi hiki kigumu ambacho chama hicho kinapitia. Hizi zote ni siasa, na siasa za Tanzania wote tunazijua. Sasa haijulikani ni nini ambacho kitatokea juu ya hili, lakini tusubiri tuone nini hatima ya hili jambo.